Most of us, we are not humble. Sana sana mkiwa na vikazi vidogo vidogo hivi. Vipesa vinawafanya mnakuwa na maringo. Mngekuwa Mama Ngina tungeishi wapi? Mama Ngina bwana yake alikuwa president. Mtoto wake ni, alafu shamba yake ni neighbor na State House. Hata hana wacha watchman, unaandika watchman ya nini na kuna watu wanangoja president. Na wewe tu Falkland hapa. Penye tear gas zinasunguka kusunguka. Ukitembea hapo kwa barabara unataka kama saa hizi kuna kaboda kametaka kunivunjia tu gari. Na mimi nimesimama kuuliza direction. Kanakuja tu tena kananipigia honi. No. Sometimes majivuno. Majivuno itatukosesha kwenda wapi? Ya, ujiulize mwenye amesimama mbele amesimama kwa nini? Hiyo si ati nimeweka gari hapo kwa sababu sina akili. Mungu ni mwema. Lakini wewe unakuja na akili yako naona wewe unajua sana. Unajuaje kama mbele kuna shimo? Kiherehere. But the people are never patient. That's why hata wewe uko patient. Uliwacha mzee ukafikiria atakufa. Akafanikiwa tena ungana unataka kurudi huko akikufa unasuia. Unasuia kusikwa. Mungu ni mwema. Yeah. Patience is very important in the life of salvation. Kama Mungu mwenyewe alikuwa Mungu na aliumba dunia kwa siku 6 na ya saba akafanya nini? Na wewe una haraka kufanya nini? Are you good? Mungu ni mwema. Kuna vitu hata uenda hutawahi unaviomba sasa wajukuu yako ndio watapata. Only if you remain patient. Kama Kahiga amepata mtoto na miaka 50. Kahiga ni huyo gavana wa na amepata wangapi? Ateko. Hata Atwoli at 75 amepata mtoto. Na wewe nini nakuuma? Mungu ni mwema. Vumilia. Hii vitu yenye Father Kamau amesoma vyote, it is just calling us for one thing: patience and tolerance. Ukitaka kwenda mbinguni, kuna vile utavumilia. Kwa sababu Mungu hana haraka. Kama yeye mwenyewe aliumba dunia kwa siku 6, na wewe ni nani? Who are you? So learn to discover the purpose of God in your life. And God was with this lady here. She was here. Kuna wale hawakumpenda, lakini sasa watatoa ushuhuda kwa majirani, eh? Huyu mama alikuwa mama mzuri sana, na wewe ndio umekuwa ukisongesha mpaka. Mungu ni mwema. Unapanda landana inafunga nini? Barabara. Lakini wakati ya matanga utatanganya sana. Na Mungu anasema mpende jirani yako kama. Ndio maana anasema heri wenye upole maana watarithi nchi. Most of us hatuna upole. That's why umezeeka kabla ya wakati wako. Are you aware of that? Kuna watu hapa kama wanaopita miaka, lakini mkiangalia sasa nyinyi ni wazee kuliko na kama wivu. Do you know jealousy is the heaviest load that we carry in this world? Jealousy. Na inakufanya mpaka pesa yenye Mungu amekupea badala uende ufanye biashara uende nayo kwa waganga kuroga watu. Na watu tayari washabarikiwa na nani? Na uende usome Biblia, nitabariki wenye watakubariki, nitalaani wenye. And that is what this lady stood for. Alikuwa pale, wewe umsaidie usimsaidie, yote ni same. Siku hizi ukienda kwa hii maboma yenye watu wako zaidi ya miaka 70 kwenda juu, unaweza dhani hao sasa wapewi chakula. Kwa sababu huyo mzazi anasahau amekula, na anaambia watu wenye wanakuja, hao watoto hata hawajanipea nini? Kwa sababu ya dementia. Na wewe sasa hizi nini nakufanya unafanana? Unakula mshahara, ni huwezi nunua matunda ukule. Unauza vitu sokoni huko, huwezi kununua matunda hiyo watermelon mnunue mgawane mkule iwapee afya. Sasa tukiwapeleka hospitali kitu cha kwanza kuwekwa ni drip. Why? Why are you dry of the grace of who? Of God. So jaribu tu kuwa mpole na hii vitu vitakuwa tu. Yaani anytime you have patience, everything will be in the place. Ndio maana nakwambia heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa nani? Mbona kukuwa na wapatanishi? Sasa mnaona vile Raila amepatana na Na Ruto, imefanya Uhuru amekosana na nani? Na Raila. Imefanya pia Gachagua amekosana na Ruto. So upatanishi unaleta pia utenga. Yeah, kuna watu they don't want to live with one another. Na Mungu mwenyewe anasema penye wawili ama watatu wako, nani yako? Yeye mwenyewe. And that's what this woman stood for. Kwa sababu mwanamke watoto wakipigana anawaleta wote. Aka kanagurumia huku, kengine kaka hapa kanalia. Hata tena bila siku kupigania pia mbele ya nani? Ya mama. So mama ndiye mpatanishi. Lakini wamama siku hizi sio wapatanishi. Wamama siku hizi ni wachawi. Mungu ni mwema. Wamama siku hizi ni waokota magunia mbele kuzu. Mbona mpatani na wenzenu? Why? Na ulikuja kwa ndoa, akasema hapa alichounganisha Mungu. Na mbona siku hizo jikoni imekutenganisha? Mbona unaishi kwa nyumba ya watoto? Mbona unaita mwenzako wa ndoa umbwa? Wanaume ni umbwa. Umeona umbwa inaoa miti? Sinakuanga umbwa ngapi? Why do we have an enmity in the house? By the way, hatutakuwa na watu wenye watafika hii miaka. Sahi, with what you are eating and what you are carrying in your head, you will never reach this. Si Nairobi kuna jamaa amekufa akifanyia interview. Chairman wa alikuwa anafanyia wa polisi. Wa polisi sijui. Alicollapse na akaenda. Na wewe unajibebesha mizigo ngapi? By the way, hata unajua sasa ukikufa watoto wako watakula vizuri sana kwa sababu they may get the best parent. You are a struggling stupid parent. Struggling. Vitu vingapi? Struggling. Una struggle ukuli, una amani na mwenyewe ulichagua yenye huko. Ama nafikiri sisi huko na kama ndio ni rahisi. Ni kugumu. Hata mimi sasa nimekaanga penye niko nikitime saa 10 itafika saa ngapi? So that nimalize obligation, watu waende wapigie wengine, wengine waende wapigane. Alafu hao watu wenye wanapigana ndio wanachanganya kuimba katikati. Mlikuwa mnaimba nini? Hivi tu jamaa ameimbanga, amesoma, amekuwa akisoma nini? Ati? Wacha nisome hii ya mwisho. Nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Umtamani Mungu, umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu. So, as this is the same thing I'm preaching. Nafsi yangu kwa nini kuinama? Mbona huko kuwa sister si mwenyewe ulichagua msee? Hey, sisi si hatuwezi kaa hapa na kama tuanze kukaa hivi. Sisi tukimaliza hapa tutakula. Na tulale. Hakuna wakati mtoto ni mgonjwa. Lakini wewe sasa utainama kwa mtu. Nipeko pesa ya chumvi. Mwenye unaomba akisoma ulikuwa wapi? Mungu ni so wakati wewe unasoma hapa, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Ni nani anakufadhaisha? Ni nani alikuambia uchague huko? Na wanasema mtoto akilia wembe. So siku hizi ukienda sahi kwa ba, wanaume wamekaa huko kwa vitu vingine virefu hadi sina. Hiyo kitu haina taabu, lakini taabu imeikalia. Why? Kwa nini? Mbona unaenda huko na uko na bomu? Wamama kama hawa hata hawako wanatongozwa, walibebwa tu na unakaa. Lakini wewe ulijipendekeza. Kaanza kubeba nguo moja moja kama refugee. Tena saa hizi unataka kubeba mtumba huo. Pole sana. Biblia inasema mwenye ameshika jembe na angalie nyuma astahili. So we are celebrating somebody who has proved that marriage is possible. Na ndio maana amekufia kwa ndoa. Na utakufia kwa ploti. Rungine rutakufia Kwa lodges. Mungu ni mwema. You know? So wewe ujiulize siku ya leo, nafsi yangu kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu? Ni kwa sababu hatuna uvumilivu na hatuna mtazamo wa mapenzi ya Mungu kwa maisha yako ni gani. Wana wa Israeli ile distance wanasema walitembea miaka 40. Right now it is not practical. Lakini ufupi wa hiyo safari unakuonyesha kwamba Mungu, he needs a lot of in the dialogue with us, aelewe ndio akupee chenye unataka. It doesn't matter how short the distance is, but what is your motive? Ndio maana hata wengine wenu mtazeeka bila hata Mungu kuwapea mtoto father kwa boma, ama hata sister, ama hata governor, because utasumbua watu. Mungu ni mwema. Utasumbua watu. God looks at the intention of your prayers. Na anasema hii sipei huyu, wacha nipee adui wake, nisikie vile atasikia. Ndio maana vitu vyako vingi wenye unaomba vinapewa tu hao watu ni upei. Si hata Ruto hamukumtaka. Akawa. Mungu ni mwema. Na wewe hata mwenye alikutaka hukumtaka. Na mwenye ulitaka hakutaki, kuna mwenye anataka. So Mungu awape neema. Na hiyo ndio inafanya nafsi yako inainama ndani. Yeah. So please realize your goal in life. Know that these old people, they need your service. Know that these old people, they need your attention. Unajua hata wengine wenyu, huyu mama amekufa akijua mlikufa. Atashangaa kuwakosa huko. Unajua juzi nimeenda kutembelea mama mwingine akasema, "Father, nilikuwa nafikiri ulikufa kwa sababu nilikuwa nampelekeanga nini sakramenti." Nikamwambia usiwahi omba hiyo sala tena. Akasema vile unakosa kukuja hapa, mimi najua ulifanya nini. Kuna siku nikiwa kabla mai nilisanya wazee kwa kanisa ya Yuya. So hawa wazee niliwapea karibu 2 hours kuongea tu. Sema wewe hujakufa? Nisikia nduru huku nikafikiri umeenda. Na akasema nisikia nduru juzi hapa nikafikiri umeenda. So nilisanya wote, nilisema siwatembelee, siwapelekee sakramenti. Wacha hao wazee wakutana hapa na tukapiga chai. Wengine wakasema, "Father, sisi hatukuli mboga, mboga tumezoea wapi? Tupikie kuku." And they were very happy. So wengine wenyu hata wazazi wenyu wanajua mlikufa na mungali. Enda mzazi aconfirm. Mungu ni mwema. Hata kuna vile anaweza piga nduru aseme pepo ina marehemu amefufuka. So please muache kusahau wazazi mpaka mnakaa kama mlikufa na mungali. Alafu stanza nyingine ilikuwa inasema hapa. Na yakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu mkutano wa siku. Na nyinyi mkienda kanisani ampeleke watu wengine wapi? In fact uwepo wenu kanisani ndio unatoa watu wapi? Kanisani. Nenda kanisa roho chafu, nenda kanisa wifu, nenda kanisa mchawi, unaenda kanisa hata usalamiwa, hata afadhali ya watu wenye wapokee kwa kubwa. Mungu ni mwema. Na watu wenye ni ibilisi ndio wanapenda hata kupokea kwa ulimi. Hadi yeye Father, usiniwekee kwa mkono, mikono yangu ni chafu. Ulimi ndio kiumbe kichafu kabisa kwa mwili wa nani? Kwa sababu hiyo ulimi ndio uliahidi kumpenda mwenzako na unampiga sahi, unamtesa, unamroga. Na bado unaenda wapi? Tena unavaa kitambaa kwa kichwa. CWA, Confusing Women Association. Mpaka unakimbia kufanyiwa commissioning na hujafunga nini? Amri ya Mungu inasema shika sheria Katoliki za ndoa. Umesikia ukisema shika sheria Katoliki za CWA? Funga harusi. So that mnaenda kanisani watu wangapi?
Mzee siye me na wewe si father, wewe hujui mzee yangu bene kichwa ngumu, na mbona sasa kupata mtoto si kichwa ngumu? Kanisani tu ndio inakuwa wapi? Mungu awape neema mzeeke. Mungu ni mwema. Unajua wakati utazeeka ndio utajua umuhimu wa jirani. Kwa sababu ndiye atakuanikanga na akikuanua akikupeleka wapi? Lakini sasa kwa sababu kuna vitu unafanya, mimi juzi mguu ilifura nikashindwa kwa kutembea na kuendesha gari. Ndio nijua kumbe mguu ni muhimu kuliko macho. Kwa sababu hata kutoka kwa kitanda ilikuwa balaa. So Mungu awape neema muishi vizuri na wenzenu. Unayemdharau leo ndiye atakuhudumia kesho. Na hata hiyo chakula utashindwa kukula, utafikirianga amefanya vile ulikuwa unamfanyia chakula. So Mungu awape neema mkoa wa Kristo wazuri. Mungu ni mwema. Kama mnataka kuzeeka kama huyu, then there is a lot of you need to practice tolerance at the highest level. Na ujifunze kuwa patient. Na ndio maana masomo bado tu inakufunza kuhusu vitu heri wapatanishi, maana wataitwa wana wa nani? Ndio upatane na mwenzako, you have to tolerate the other person the way he is or she is. Na useme nimekusamehe.
Yes.
So kama hauwezi kuwa na tolerance, you cannot enter the kingdom of God. And that's why the rich man came. What can I do to inherit the eternal life? Yesu akampeleka kwa amri akasema hizo zote nimeshika nikiwa mtoto. Akaambiwa ni kitu kimoja tu umekosa, kimoja sio hata viwili, kimoja. Akasema ni nini? Uza yote ulio nayo upe maskini. Akasema hata mbinguni naifanye nini? Ndio wewe sasa. Unajua huyo mtu mwenye anakuchungia ng'ombe unaonaga kama hata wahi inuka. Huyo msichana wa kuoshea nguo unaonaga kama hata wahi inuka. And you forget that the God who gave you is the one who delayed the other one. Aone vile utamtreat. Ndio maana hata Lazarus akikaa kwa meza akikula, nini chini ya meza na tajiri akiwa kwa meza akikula, tajiri alikuwa anakula mali yake, baadaye hakuwa ameibia mtu. But Mungu alikuwa anataka akikula hakikishe jirani pia anafanya nini? He never did that. Na akaenda mbinguni akakuwa mhubiri sasa. Kwa baba yangu tuna wajinga wengine wangapi? Alafu tena anasema mtu amedharauliwa akuje. Mbona yeye mwenyewe aombe ruhusa arudi? Lazaro akirudi kwa boma yenye apendwi, atatoa ujumbe wa aina gani? So Mungu awape neema. Salvation begins with you the moment you learn to tolerate and be patient that what the other person has, I will definitely get it at God's time. Not at your time. Ndio maana hata unang'ang'ana. Kuna siku nilikuwa nahubiria, nafanyisha watu wa Mugumu retreat kwa mama, na wengi ni watu wa soko. So mmoja chenye kinamuuma tu, ati mwingine akiweka tu mboga hapa, watu wote wanaenda hapa, na wote wamekaa wapi? Pamoja. So huyu inabidi aroge huyu akonjeke, ndio watu wanunue wapi? Na hata akisha roga huyu, wateja wa huyu wanahamia kwa huyu, sio kwako. Saa hii ni kama huyu akifanya nitoke kwa upadre, hata wahi kuwa mimi.
Yes.
Mungu ni mwema. Na hata wahi vaa hizi nguo nitaenda nazo wapi? Kwetu. So huwa mnasumbua nini? Kama amekaa kwa upadre, aliordeniwa kabla nisaliwe. So siwezi kujilinganisha na Kamau mimi. Lakini penye Kamau wako nitafika. Kwa mapenzi yana hakuna mambo ya imani hapo. Kwa mapenzi Lakini pia silazimishi nikuwe kama yeye, sina hiyo time. Na wewe ukienda kwa soko unataka vibanda vyote vikuwe chini yako. Mungu ni mwema. Ama ukikuwa kwa masa sasa unafikiria wewe ndio father, parish priest. Ama unachaguliwa kama chairman. Sasa unafikiria hata father lazima apitie kwako ndio apate chenye short wire wako wengi. Ndio maana mbinguni kukanyaga huko ni balaa.
Ndio maana mtu alikuwa anatoa story anasema kuna mama mmoja alikuwa anatandika meza kwa kanisa, anatoa matoleo kitubia, anaenda hata mara tatu as long as ameona father. Father anataka nini? Lakini akakufa akapatikana hapo kwa Jehanamu. Alafu ule short wire mwenye alikuwanga mrefu mrefu wa area ako mbinguni. Na akauliza, nataka kukuona huyu jirani yangu alikuwa anatandika altari. Ako wapi? Kaambiwa ako huko. Na akasema ni kitu kimoja tu kilimpeleka wapi? Wivu. Na akasema basi mimi naomba nimlipie aende wapi? Mbinguni. So akashusha ngazi. Mama akapanda akafika nusu. Wamama wenzake pia wakakuwa wamepanda. Akakanyaga hawa mama waanguke. Pia akaanguka. Bado angali na wivu mpaka wapi? Na ndio wewe. Mungu ni mwema.
Kila.
Na hiyo wivu tu ndio inakufanya unafanana vile uko. Hakuna kitu kingine. Hatunataka watoto wa watu wateseke vile wewe unafikiria. My friend, you will have it tough. Na utaumia. Huwezi kubishana na neema za Mungu kwa watoto wenye ameweka. Kenye Mungu ameweka rubber stamp is done. The only thing you can do is to tolerate. Kwa mfano saa hizi we have just tolerated Ruto as the president. Because Mungu amesema William songa pale namba. Hata saa hizi tukienda election, huyo ni namba. Hawezi kuwa tano. Na wewe unajisumbulia nini? Sasa huko na mzee, mbona unafanana hivi? Mbona unatembea kama kuku yenye imepigwa na mvua ya mawe? Mungu ni mwema. Why? Why? We need to have happy people who will age gracefully. Watu wenye watakufa bila kwenda kwa waganga. Mungu ni mwema. Watu wenye watakufa bila kuuza mali ya familia. Unajua kuna vitu vikiona vinaenda vinauza mali sote watoto wabaki kwa shida. Kuna mzee mmoja alikuwa na mali nyingi na akaambia watoto, mali yangu iko chini ya hii nyumba. So mbomoe hii nyumba mtapata mali wapi? Alafu wakishabomoa wakapata karatasi. Kama nyinyi ni wanaume kama mimi, jengeni nyumba nyingine kama hii. Mtegemea nduguye ufa. So Mungu awape neema. Mungu awape neema. Huyu mama hakuwa amesoma, lakini akanunua kashamba Fokula. Na wewe umesoma mpaka unakaa Kiambu na huna hata point. Sasa mko karibu kuanza kubishania vitu vya mama mzee kama huyu. Huyu. Imagine tu vile anaangalia. Alafu wewe unakuja kubishania mali ya mtu mwanafanana. She was not fighting anyone. Alafu unakuja kufightia mali. Alafu niambie utaishi. Hapa mkujenge tu kutembea kwa shoshi. Lakini usilete mapua yako hapa sasa. Alafu ujue jambo lingine, vitu vya kupewa huwa havikai. Ndio maana huyo mtoto Luke 15 alipewa mali, akawa tajiri kwa muda, tena akarudi penye ametoa mali. Ninakukumbusha jambo la mwisho. East or west, home is your sick bed. Prepare your nurse. Zunguka vile unazunguka, lakini utarudi kwenyu nyumbani. Utafuta yule mtu atakupembelezanga akunyoe ndevu kama wewe ni mwanaume. Mungu ni mwema. Na wengine kama mtagonjeka mkiwa na manywele hii kwa kichwa, utafuta yule mtoto atakupambua kwa polepole. Bure watashikanga tu aking'oa kama manyoya ya ng'ombe. Some of you, your old age will be a period of repentance and penance. Vitu viwili. Repentance na utajaribu kuongea lakini mdomo imegusa huko. Sauti ifanye nini? Chukua nafasi hii uombe jirani yako msamaha kwa sababu mdomo inaweza kuwa bado inaongea. Nikiwa kabla mai huko, niliitwa saa 7 ya usiku. Nikapeleka kamama kenye kama hapa na hapa hospitali. Kumbe huyo mzee wa hapo ni daktari. Na ni Mnandi na huyu mama ni Mbukusu. Hao watu wawili hawasalamiani. So.
So nikileta huyu mama alikuwa amenyoroka aongei. Lakini kufika Eldoret Referral kuangalia hivi na akaona huyo jirani yake akafungua mdomo, "Father munota." So nilibeba nikaenda nikatupa Mediheal. Waliuza shamba eka ngapi wakalipa bili. Unaringia ringia watu na wakati wenye watakufa au mafadha wapo watakuwa wameenda retreat. Ni sisi tu tutakuzika. Ni sisi tu. Hata wakati nimeambia Father Saturday nitakuja kusoma misa hapa hatukusumbuana. Aliambia Father, wacha nipigie chairman so that upate Wakristo hiyo jumuiya. Lakini wewe utasikia ni Mkristo mgani huyo? Huyo hatumjui. Hakuna misa. Mungu ni mwema. Na hii ndio advantage ya mama ya father. Atasomewa misa mingi kabla Monday ifike. Atakuwa amesomewa somewa. Lakini wewe hata kwa misa yako watoto wako watakuwa wamelewa wote. Kwa sababu unaendana kwa matanga ya watu ukipiga nini? Kelele. Hizo ni mbegu. Wewe umepanda mbegu za aina gani? Mbegu za aina gani? So please go and be a good Christian. Kuna hii Psalm 23 inasemanga Bwana ndiye
Mchungaji wangu, pungukiwa na kitu.
sita. Na mbona umepungukiwa na akili? Mbona shida za bwana yako zote zinajulikana kwa kwaya, kwa CWA, kwa soko? Najua siku hizi hata nimegundua wanaume wanamshene sana kuliko wamama. Mungu ni mwema. Eh? Kama bibi yako amezaa kwa master, mbona unaambia kila? Sasa yeye siendi Christ King kwa master alizaa kwa bibi. Why? Hiyo vitu huyo mtu hakufanya. Mungu ni mwema. She never did that. That's why every time she found time to love her family. Na sisi watoto wetu wako vile wako hivi kwa sababu hata ya midomo yetu. Umesha ukisema usipobadilika utapata mimba, anapata. Biblia inasema ukiomba. Yeah. Najua hata Raila angekuwa kwa president lakini hajawahi kuwa na confidence anaweza kuwa. Na ndio wewe. Ruto alikuwa na confidence sana. Alijua mwezi wa 8 niko. Na hiyo confidence yake ikampea. So please be a Christian with confidence, but with the two things, patience and tolerance. Ndio maana hata mikono ya Musa wakati ilikuwa inapanda juu, Waisraeli wanashinda. Ikirudi chini wanapigwa. But wakachoka kuinua mikono wakapanga nini? Mawe. Because they cannot endure in prayer. Juzi wa Yesu ameng'ara uso, alichukua watu watatu waende waombe. Jikalala, yeye akaomba. Wakati sala ya Yesu imejibiwa, jinasema tujenge hema ngapi? Watu wenye wanataka kufanikiwa kwa mafanikio ya wengine. Biblia inasema kifo cha huyu mama kitaleta mwingine kuunda hema hapa. Mimi ndio nimepangushaka mama. Sasa nitabaki kwa nyumba ya mama, mahema yako kucheka kwako. God is good. So may God help you to find the purpose in your life and may you be available to people's need. Let Christ not suffer just because you cannot serve that person next to you. Hudumia huyo mtu karibu na wewe regardless of the tribe, regardless of what he or she did to you. Ukumbuke Biblia inasema samea saba mara.
70.
Na wewe ulisamea mara ngapi ndio ukabeba magunia? Ukasema mbele kuzuri. Mungu ni mwema. Ulisamea mzee mara ngapi ndio ukamgomea? Umegomea mzee. So Mungu awape neema. Unajua nyinyi wa mama mnaenda kwenye ng'ombe, kwa kina ng'ombe, na ng'ombe inaenda kwenyu. Na ng'ombe yenye inaenda kwenyu wanakamua. Na wewe ni ng'ombe yenye haikamuliwi. Upiki chakula, uoshi nguo ya mzee, haupei watu amani kwa hiyo familia. Hata ungekuwa wewe ndio umekufa leo, kila mtu angefurahi. Najua kuna mama nienda kuzika pale mawe tatu, sijawahi sahau. Sehemu inaitwa Mapera hapo ndani. Kila mtoto alikuwa ameishika mawe. So nikisema wewe ni uvumbi katika vumbi utarudi, kila mtoto ana tupa mawe. So baada ya siku 3 nikarudi. Nikauza hii matanganya ilikuwa unique sana. Nini mbaya? Wakasema Father, najua baba yetu na sisi tulikuwa tunaishi kwa jikoni.
Mama yetu alikuwa ameoa mzee mwingine kwa hii nyumba. So huyo mama alikuwa na wazee wangapi? So wakati alikufa akaambiwa mzee potea hapa. Na ndio maana kila mtu alikuwa na mawe. Kwanza kabisa ibilisi ishia. So wewe uko sure ukikufa watoto wataomboleza ama watapiga makofi? Mungu ni mwema. Wengine wenyu mngekuwa mmepumzika, familia ingepiga makofi. Mungu asante. Mtu ya wifu amefanya nini? Wote wangeimba hii wimbo ya Waluhya hii. Ameacha mapera yake. Imagine unapishania mapera na una me. Na hii mapera ndio italeta watoto kwa hii boma wakugeuse, wakuingishe kwa nyumba. Sasa boma yako hata haina mapera, haina miwa. Sasa watoto watakujaje hapo? So Mungu awabariki, Mungu ni mwema.
Ingine.
Enda nyumbani ukuwe mtu ambaye unahudumia wengine. Na ndio maana watu wenye mnapenda kudharau wengine, mnawasaidia kuingia katika ufalme wa nani? Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. So wewe ukiendelea kuudhi mtu kama jirani, sasa Mungu, mimi sichagui jirani, Bwana nilichagua, lakini jirani nisaidie tu huyu mtu asongeshe shamba, lakini asinisongeshe. Na huyu mwana unadhulumu mbinguni straight. Sasa mnapishanianga shamba na utashikwa tu 6 by 4 ama ni 4 by 6, any of them. Hakuna kama anashikwa kwa ni Nigeria peke yake. Nimeona juzi wakishika mtu na gari ya Hummer. Alikalishwa kwa gari yake na akashikwa naye. Imagine hata wewe huru nguo yenye umevaa huru ukikufa hatutakushika nayo. Tutapima nguo ingine mpya kwa sababu hii kuna vile Mungu ataona tu ndio huyo alikuwa anavanga hivi akiroga. Mungu ni mwema. Angalia mtu mwako karibu na yeye kwa macho direct. Ukiona anafunga funga macho ana wivu. Ako na wivu. So Mungu awape neema, muishi miaka mingi yenye heri duniani kama huyu mama. Kama kuna mtu amerest in peace ni huyu. Mtoto wake mwisho ni si ni mtu mzima ako kwake. Na wewe saa hizi ukikufa, anytime unazaa mtoto baada ya miaka 40 akili yako sio timamu. After 40 your brain is not functioning. After 40. Because ukifika by 45 pressure imekuanza, watoto wako wameanza kuzaa, wengine wametoka kwa ndoa wanarudi wapi? Alafu unaanza, Mungu ni mwema. Alafu unaanza kupiga hesabu, nilipe stima, maji, school fees. Kiika yako na pesa. Mungu ni mwema. Lakini wewe mwanadamu wa kawaida na miaka ngapi ya kuishi? Hata ukichunguza huyu mama kuna miaka ilifika akaanza kuwa na matatizo. 1 2 3. And that is why madeni imejaa kwa shule. Nimekuwa West Pokot juzi, school fees balance 18 million. Watu hawalipi ni school fees na kusaa wanajua. Kwa sababu kuna kusaa free, linda mama na linda mtoto. Hata saa hizi haka ka hospitali ka hapa haka kana register the highest rate ya kusaa, sindi? Hapo. Hapo ndio mnasaa kabisa pale. Lakini kusomesha free. How are we going to fight poverty? Hata kama na akiwapea mahindi ya free. Mungu ni mwema. Hiyo mahindi utapanda eka ngapi ndio ulipie watoto ndio ujitibu, ndio ulipe rent rates za town? Let us give birth to children whom we can raise. Na tusaidie watoto wetu pia kwa shule wawache kufanya nini? Kuzaa wasome. Watafika hii miaka. Lakini saa hizi wewe mwenyewe umezaa watoto wengi, ukinunua mkate kabla upake Blue Band, karatasi imebaki free. Ukipika ugali kabla usavu mboga, sahani.
Utazeekaje kwa amani? Ndio maana wengine wenyu mnatembea na vifunguo hapa. Hatunapika chai unafungia kwa kabati. So Mungu awape neema msomeshe watoto wenyu. God is good.
All the time.
Watu wengi wenye niko nao kwa jela nikiwauliza who is next of kin, nyanya yangu, nyanya yangu. Kwanza hii Falkland inatuletea watoto wadogo sana kwa prison. So please, unless you change your mentality, you will not age with this, like this woman. Na ndio maana huyu atuhubiri huyu mama. Huyu mama ametupea opportunity ya kukufunza wewe. Ndio maana anasema asiyefunzwa na mamaye hufunzwa hadharani. Ndio maana achukue nafasi ya kukufunza hadharani. Tutakosa hata watu wa kwenda university. Because hata ukiangalia ma system ya masomo Kenya imekuwa ni kama hakuna masomo. Ni feeding program tu. So Mungu awape neema. Mungu awape neema, mkae chini mjiongeleshe na muongeleshe watoto wenu because we are having a very rebel generation. Kuna watoto wenye wako don't care attitude. Hawashughuliki na jambo lolote, masomo haiwahusu, hata kuosha nguo haimuhusu. Yeye kazi yake ni kuvaa na kuweka pale. Anajua kuna mtu atafanya nini? Hata sahani akimaliza kula anasongesha pale. Alafu akipewa kazi anatwanga hapo citizen. Anakuja kazi mshahara ikikaribia kuingia. So Mungu awape neema. People are being addicted at this age, there are too many. Watu wenye wako learned and in the rehab, the number is also worrying. Na hii ni kwa sababu walitoa kiboko shuleni na wazazi wakapenda kazi wakasahau kulea nini? This woman sacrificed ndiye akapigwa kina Kamau viboko wakaenda wapi? Na wewe umekataa kupiga mtoto viboko atakunyorosha ukiwa mzee. Leta pesa ama nikutandike. Ni utauri. Si nimetoka nimechelewa nikifanya kesi hapa saa hii. Kuna mama mzee ameuza shamba na wakadeposit pesa kwa namba ya kijana yake askari. Na kijana naye amesema sitoi pesa. Na hiyo pesa nitakana ilipie mtoto aende wapi ng'ambo aende. So msichana anataka kujinyonga. Mwenye ametoa pesa kwa akaunti amesema haitoki, na wazazi ni wazee kama huyu msichana. Tena akiongea nitakupia. So mzee kaa tu nayo basi, kaa tu nayo, amekaa hivi. So samaki mkunja akiwa spare the child, hiyo ilipitwa na wakati. Spare the child and then prepare the road to cane you. So Mungu awape neema, mwache kulaani watoto wenu. Ninyi wenyewe mlikataa kulea watoto, dunia ikalea watoto. Na wanasema vizuri, asiyefunzwa na mamaye anafunzwa na ulimwengu, alafu kisha baadaye anatandika mama yake. So Mungu awape neema, msiweke kama huyu mama. Mungu awape neema pia nyinyi. Huyu ndiye amekamilisha vitu yenye alipata kwa ndoa. Na tuombee huyu mama aone watoto ya watoto. Huyu ameona hata watoto ya watoto yake ya watoto. Na wewe ona hata hujaona watoto ya watoto wako na umeanza kuwa kipofu. Umeanza kuvaa macho hivi kwa sababu ya wivu. God is good. So mrudi nyumbani mkiwa wamama wazuri, mlee watoto wenu kama Anastasia. Mkikufa tusome tu misa na tuseme resting. Lakini wewe kuna vile utakuwa unarudi. Ile attachment uko nayo kwako, kuna vile utakuwa unarudi. So Mungu awape neema, muishi kwa amani. Enda uangalie chenye Mungu amekupea, ambia Mungu nini? Asante. Yenye hajakupea atakupea kama atahitaji kukupea. If not, mimi kwa mfano sasa sitamani kuwa bishop. Lakini wakiniitia sikatai. Lakini sasa kosa kuishi kama father ati nataka kutembea, naambia kama unaonaje nitakuwa bishop ama hiyo sasa. Na wewe sasa nini nakusumbua? Uza vitu vyako kwa soko kwa amani. Mungu ni mwema. Enda imba kwaya kwa amani. Ukikuja kwa kwaya vaa nguo mzuri. Na ujipige marashi yenye ina promote watu kupumua na kui. Najua saa zingine niliuliza mwingine, mbona ulikuwa umenyamaza kwa kwaya? Kuna mwenye mmoja alikuwa amejipiga marashi ya cobra, so alikuwa tu safi. So may you be good. Mungu awape neema muendelee kufanya kazi ya nani? Ni Nimeahidi Yesu.
Kukutumikia urafiki pia. Wewe ndiwe mwenza, nitaiacha njia ukiniongoza. Haleluya, haleluya, imbeni shangwe kwa Bwana Yesu, ndiye mweza wetu.